Ye baba, ye baba, ye baba, ye baba. Ye.
Like Manzi wa Kibera, si kwa ubaya, sina any beef with you. I'm just asking. The boss doesn't have beef. See, I'm not a manzi, I am a boss. Vienyeji wote bado ni mamanzi by the way. Mnajieka ligi fulani, sielewi.
Elewa wanangu nguvu wanangu badi watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika 23,000 subscribers, kitu ambacho najivunia, kitu ambacho najua mnanifanya najihisi mtamu sana ujue. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye sitaki nizungumze sana, ni mwanadada ambaye anafanya vitu fulani amazing sana. Nikimsifia sana atajihisi sukari na chumvi chumvi. Mambo vipi Mamilo?
Mambo poa.
Uko guda guda?
Niko poa, niko fresh barida.
Uko fresh barida barida?
Niko fresh barida.
Uko guda guda sio? Lakini unapendeza Mamilo, unapendeza sana.
Goody goody. I know.
You know.
Yeah, najua.
Unajua. Nani stylist wako labda Mamilo, because anakupendezesha zaidi yani.
Okay, mi ndio stylist wangu mwenyewe. Najifanyia kila kitu because napenda kila kitu yangu ifanyiwe vizuri venye nataka na roho yangu. But mi hubuy tu nguo then naamua kujivalisha nikae poa.
Okay, nani pia anakupaka makeup maana amekunyoosha vizuri kabisa yani.
Oh, niko na ma makeup artist wengi but kwa nao nimefanya peke yangu juu mnaona venye iko simple but najua ina glow.
Inaua, inaua mbaya sana. Anyway, so hebu introduce useme wewe ni nani angalau watu wakujue zaidi na wakujue unafanya kazi gani labda.
Okay, mi naitwa lettybosschick. Siwezi jiita manzi. Mi si manzi because manzi ni wale watu boys, girls, but mimi ni boss. I do my keeping, I do the keeping, I'm not being kept. So I can't call myself a manzi. I am lettybosschick Kenya. Napenda Kenya yetu, so niko Kenya.
Wewe huwezi chiita, oh, huwezi chiita lettybosschick Nairobi.
Siwezi jiita ati manzi wa Kibera, manzi wa Kisii, manzi wa Kisumu, manzi. What? Mi ni boss. Nafanya kazi yangu inanilipa. I am the boss. Na mimi ndio mama yao, hata wao wenyewe penye wako wanajua. Huyu ndio mama yao. Ama manzi wa Kibera, maybe manzi wa Kisii. By the sijai meet manzi wa Kibera, but venye ameongea sionangi hata interest ya kumiss ama at least nione ati nataka kumeet msee.
So una
Sidhani si ligi yangu huyo, na manzi wa Kisii pia anajua ye ni toto dogo, hata ajikaze. By the way, you can be best on what you are doing, but still I'm your mama yao. I think you understand that manzi wa Kisii, manzi wa Kisumu, manzi wa Kibera, manzi wa mama, manzi wote.
Nairobi.
By the way, I'm not a manzi, I am a boss.
So Mamilo, nikuulize ni kitu gani ambacho labda kinakufanya na feel like haufai kujiita manzi, kitu hicho kinakukera zaidi?
Okay, kujiita manzi, it's too common by the way. You only find just one in an office, you find just one boss. But mamanzi wako wengi. Why would I be calling myself a manzi? I'm not a manzi because pia sijisikii kukua like manzi. Ai, hapana, siwezi jiita manzi because mimi ni boss, kuna kitu nimewaletea, at least I've brought something na nimeandikisha na kazi by the way. Yeah, though ijashika but kuna watu at least wanajisaidia na kitu nimewapea. So I am the boss. I am not that kamanzi.
So unamaanisha kwamba Mamilo hata vienyeji wote bado ni mamanzi?
Vienyeji wote bado ni mamanzi by the way. Mnajieka ligi fulani, sielewi. Anyway, mnaweza kuwa hata manzi wa Letty mkitaka, lakini I can't call myself a manzi and I can't advise myself, my friend ama anybody close to me ajiite manzi. Manzi is ligi ndogo man. Ndio.
So wewe ndo queen alafu wewe ndo boss mwenyewe.
Mimi ndio nachafua floor mkipanguza. So soon alishawaambia.
So in short, so nikuulize Mamilo, so una beef na kina manzi wa Kibera because vile unaongea ina feel like yani kama kuna kitu ambacho labda washai kukosea hivi.
Okay, sina beef na mtu yoyote by the way. Niko hapa, mi the boss doesn't have beef. So mi sina beef na workers. Unaelewa, mimi ndio nimewaandika, mimi ndio nimewaajiri, mimi ndio nachafua floor wakipanguza. So I can't have a beef with somebody who is below me. Unaelewa? Kuna time by the way, kuna time manzi wa Kisii alianza zile za oh nini nini drama and I was like, bitch, you still don't know who you are talking to. Maybe anataka kukuwa friendly or something but I don't think to see maybe tu afanye tu kazi yeah, yenye nimewapea.
So in short wewe ndo mama, wewe si manzi alafu wewe ndo umesimamia mamanzi wote maana wao wako chini yao. Yaani ligi yao hawafiki bei.
Inaitwanga pia kutangulia si kufika. Maybe wametangulia mahali wanajiona hey, manzi nini, but all we know that at least nimezalisha. I have something to give you. At least mnaweza fanya something out of it. By the way, tukisema kidogo, leave alone manzi wa Kisii ni dancer, but manzi wa Kibera anafanya nini? So do you do talks for a living?
Hebu muongeleshe.
Unafanya like manzi wa Kibera, si kwa ubaya, sina any beef with you. I'm just asking, what do you do? You call like mnasemanga Letty ni stripper nini nini. I get paid for that. I get paid for that. And what do you do? Do you do talks for and scandals for a living or something? How long are you going to do that? Okay, anyway, wacha niachane na maisha yako but
Okay, Manzi wa Kibera kuna wakati fulani alikuwa na beef sana na Andrew Kibe, akasema yeye yani kumguza tu hivi kidogo nampatia shilingi 10,000, alafu si kuingia ni 800,000. Unaona kabisa hivi ni kweli alikuwa anaambia Andrew Kibe?
10,000 Manzi wa Kibera.
Hebu muongeleshe kwa sauti ya kusikia.
Okay, Manzi wa Kibera na your 10,000s. I really don't know and sielewi kwa nini uko worth that money, like hiyo pesa ni kidogo sana. Plus kama umejieka hiyo ndio ligi yako, you suit, that's what suits you, 10K. But
Alisema kuguza tu kuingia ni 800,000.
Oh, so kuguza ni 10K. Kuingia ni 800. Acha nisiingililie biashara ya mtu. Unajua pia kuna wale wanauza sukuma Nasra, kuna wale wanauza sukuma wapi Umoja. Na ni sukuma tu na wanauza bei tofauti. So hiyo bei yake rahisi. It's okay, manzi wa Kibera.
So we unaweza kuwa ni bei ngapi hivi Mamilo?
Jisaidie. Okay, either way mimi nikisema bei yangu nobody can afford me. Not unless tunafanya kazi zingine, but bei myself venye I am, like the way you see myself venye niko,
Venye umebeba.
kazi yangu haiwezani, hakuna mtu anaweza nilipa by the way, hakuna mtu anaweza ni afford hapa Kenya. Maybe nikufanyie favors tu, but kunipay, no, you can't pay me. I am the boss.
So hebu Mamilo, you are the boss. Hebu sasa uonyeshe kile kitu ambacho unafanyaga bwana. Unajua bado.
That can pay me. Yeah, the only thing that can pay me, let me show you what I brought on earth.
Yes, of course. Hebu dance kwanza kidogo.
Oh, hakuna ngoma.
Hebu tuonyeshe. Hebu tuonyeshe. Hebu tuonyeshe. Hebu tuonyeshe bwana. Ye baba. Bado bado bado. Ye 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 ye. Au
That's the only thing that can pay me. But I have more for you. Maybe mnipe hiyo ball yangu niwaonyeshe what I brought on earth.
tukuonyeshe ball. Hebu shika tuonyeshe bwana Mamilo.
Woo.
Hebu tuonyeshe Mamilo. Tuonyeshe vile unafanya mambo. Hatari hiyo. Hebu endelea kuzungusha. Endelea kuzungusha tuone vile we ni hatari kinyama. Sasa nikaa hapa tu. Tukuwekee song. Hebu tuende, let's go, let's go.
Unaweza niekea ngoma.
Hatuna song. Ye baba. Ye baba. Eh.
Oh.
Anyway, so Mamilo, hiyo ndio kazi ambayo unafanya na unalipwa.
Nafanya kazi mob, I do what it takes, but this one, hii ni mimi niliinvent by the way. Nimeileta ndio isaidie wale madansa wenye kuna zile show zenye tunafanya ni just same, watu wanataka kuona vitu different, unaelewa? So kama you are a manzi enough, at least bring us something on the table. Show us how manzi you can be. Me, I'm the boss na nimewaletea hii on the table, you can use it. Msifeel vibaya kutumia ati mnaona unanisaidia, unisaidii mi past nitakufa alafu nitakuacha na hii ikusaidie. So
So in short kabisa Mamilo, yani ni unaona kabisa yani unaweza sio?
mi naeza, si ati naona, hata wewe unaona.
Of course of course unaua sana kinyama kabisa.
Ah, naweza na ninajua naweza na hata wao wanajua naweza na nilishaweza.
Unaua.
So I guess
Hakuna kitu atakwambia in short.
nani huyo sasa?
Anyway, hebu tuambie sasa, umesema kazi yako ambayo unafanya, watu watakupataje angalau labda wakihitaji wakupate kwa kazi labda unawatokea vizuri. So watakupata sehemu gani na gani labda?
Okay, mi by the mi ni dancer, mi ni, you can call it a stripper. Si feel vibaya kujiita stripper because I'm getting paid for that. And then mi ni exotic. I can seduce you to hell, but I won't Give it to you hivyo tu. Nitakuachia manzi wa Kibera akupe na 800, 100 is it 800K? Yeah, atakupea na hiyo bei, mimi sitakuuzia. Mimi
So una seduce tu unamwacha na kwa na nyege.
uende ukanyonge. Kunyonga ng'ombe ni cheaper than manzi wa Kibera.
Ala. Ala. Noma hiyo Mamilo. So hiyo ndo unafanya unalipwa maskini. Yaani Mamilo.
Yeah, mimi hiyo ndo nafanya na nalisha nayo mtoto wangu. Niko na mtoto by the way, kijana anasoma, very bright by the way. Si ati na brag, that's why I'm a boss. I do the keeping, nalipa bills zangu na hiyo. Mi ni dancer na nimewaletea, nimewainvadia bado ball. Inaitwa booty ball.
Buri ball, buri buri. Ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye baba. Hey, hatari hiyo Mamilo, inaua kabisa na inatesa kinyama kabisa.
I know.
So Mamilo, so umesema ndo kazi ambayo unafanya. So watu watakupata sehemu gani labda?
Okay, mi go around everywhere. So leo Wednesdays unaweza nipata The Age, but sifanyagi place moja. So utanipata place moja. Mi ni mtu mobile, so I move around, you know.
So in short, labda unaweza patiana namba yako ya simu ama ni social media handles labda.
No, sipeanangi namba yangu ya simu juu najua kuna wale watu wanadhani mimi ni kama manzi wa mamanzi.
Jokers. Hao wengine.
Eh? So sipeane.
They don't know you are the boss.
Yeah, I'm the boss. You don't get my number that easily, not unless we are doing business. So unaweza nipata kwa social media yangu, TikTok @LettyBossChick Kenya, Instagram @Letty. By the way, waliniblokia account.
Kwa nini Mamilo?
Wa report by the way, au mamanzi. So unaona penye hatutoshani, mi hakuna siku nitakuja kwa wall yako ni block ama ni report kitu unafanya, no. Mmeniblokia account ya TikTok, Instagram, Facebook, nimeanza kila kitu afresh. But that doesn't matter. Kenye nimewaletea at least ina survive. Mimi you can kill me, but I don't think so. Yeah.
So wakupata wapi labda Mamilo?
Social media wakini text ama wanipate Instagram, naweza wapea email address yangu peke yake.
Okay, wapatie email address.
Yeah, violetauma611@gmail.com.
Hebu rudia kidogo, angalau unajua kuna wale watu ambao wako slow kushika vitu, lakini so inakuwa afadhali zaidi urudie.
Yeah, my email address is violetauma611@gmail.com. Yeah, Instagram LettyBossChick Kenya, TikTok @LettyBossChick Kenya, Facebook same LettyBossChick Kenya, and you can follow my YouTube account. I always post my things. Let me say my things because I post a lot of things different. Kila kitu na post hapo. Yeah, you can follow me there, subscribe to my YouTube channel, and you can like, share, comment. Unaweza ongea anything unataka. It's okay.
Okay, nashukuru sana Mamilo kupiga story na kitu ambacho najivunia sana. I can't take this for granted mazee, na nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Mazee, nimeshukuru sana kwa mshikaji fulani ambaye anaitwa LettyBossChick kwa kunipa nafasi tupige story na kitu ambacho nimefurahikia sana. Ndio nimesema I can't take this for granted mazee. Na nyuma ya kamera ni Mtumbadi kabisa, akizungumzia Mtumbadi anaitwa Mike Smarter TV. Fika pale kwenye channel yake pia subscribe angalau apande zaidi mazee. Bye bye till next time.